Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mkurugenzi wa Idara ya Maendeleo ya Sanaa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Emmanuel Ishengoma, akizungumza na wanahabari jijini Dodoma katika uzinduzi wa tamasha la kusaka vipaji, yaani Mdundo na Voko, amesema serikali inaendelea kuainisha vifaa vya kubebea muziki vitakavyotozwa kwa ajili ya kulinda sanaa nchini.
Sasa hivi COSOTA imegawanywa, wasanii wenyewe tu hawa hawa ambao mnakwenda kuwaibua watajiunga katika vikundi vinaitwa CMOs, Collective Management Organizations. Hao watafika nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, radio kwa radio, TV kwa TV, hotel kwa hotel, kuhakikisha fedha yao inakusanywa. Sasa kwa kusema hayo, kwa sababu tunatambua Tanzania wasanii wametawanyika kila eneo zaidi ambavyo COSOTA ilikuwa imetawanyika nchini, tunajua kutakuwa na makusanyo makubwa sana ya fedha. Fedha inayokusanywa inarudishwa kwa wale ambao ndio wenye haki. Tunaandaa kanuni kuweka misingi kwamba ukikusanya utagawa hivi, na hizo CMO zote zitakuwa registered COSOTA. Kwa hiyo pia imeanza ni levy. Levy sio tozo, kama kinga kwa yale madhara ambayo yanaweza kumpata. Sasa nitaeleza, ukinunua flash, wewe mawazo yako yanakuwa ni kwamba utakuwa unaitumia kuhamisha document kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini huwezi kujizuia kuhamisha mziki. Ukinunua simu huwezi kujizuia kubeba mziki humo. Kwa hiyo hivi vifaa, kuna vifaa vitaainishwa, tunaendelea kuviainisha ambavyo vitakuwa vinatozwa asilimia kidogo tu ya gharama nzima. Mara hii tumekwenda na asilimia 1.5, nchi nyingine wanafika asilimia 5, asilimia 10. Sisi tunaanza kidogo kidogo kuhakikisha kwamba vile vifaa ambavyo havijatumika, kwa mfano ukinunua flash, kabla haijatumika inatakiwa kulipiwa fedha kidogo kwa ajili ya kuwa remunerate hawa wasanii, kwa sababu hatuna uhakika kwamba utaweza we mwenyewe kujiepusha kutumia hivyo vifaa kuhamisha au kusambaza ama kuhifadhi kazi zao, na hasa wanamuziki. Sasa kwa tathmini iliyofanyika, fedha hiyo ikipatikana ni fedha nyingi sana, na itakuwa inarudi, asilimia 60 itarudi kwa wasanii, asilimia 10 itakwenda kuendesha COSOTA, na asilimia nyingine itaenda kwenye mfuko ambako wao wenyewe watakuwa wanaenda kuiazima.